Sana Waziri Dan Kazungu, hii mikrofoni ni yako kwanza, naomba uishike.
Asante Ali, asante.
Naona kuna mazuri upande wenu, nikisoma upande wa madini hapa nchini Kenya kidogo ni kama umepigania sekta yako iangaziwe vyema zaidi.
Asante. Aha. Kweli.
Labda tuelezee baada ya hotuba hiyo, maoni yako ni gani?
Kweli. Kwanza kabisa si katika sekta ya madini peke yake, bali tuseme leo ni siku nzuri kwa nyanya zetu, mababu zetu ambao wako zaidi ya miaka 70.
Aha. Aha. Aha.
Umesikia kwa Mkenya yote ambayo yuko zaidi ya miaka 70, Mkenya yote ambayo yuko zaidi ya miaka 70 ampewa nafasi, atakuwa anapata ile monthly stipend, zile pesa ambazo anapewa za uzeeni.
Ndio. Ndio.
Kila Mkenya, kila Mkenya.
Kila mwezi. Ndio.
Kwa hivyo nyanyangu sasa yuko sawa, babu yangu yuko sawa.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo ndio la kwanza.
Aha.
Lakini muhimu zaidi pia tuseme kwa bajeti ni bajeti ya kuhakikisha kwa tunapata nafasi za kazi kwa watu wetu.
Aha.
Tunahakikisha kwa tuna create kazi kwa wananchi na tunakuza utajiri.
Aha. Aha.
Sasa wizara yetu imepatiwa nafasi nzuri kwa sababu hii ni wizara ya kutoa nafasi za kazi na nafasi za mapato.
Aha. Mhm. Mhm.
Kwa muhtasari tu tumepewa nafasi ya kujenga zile institution, zile taasisi maalum ambayo ni muhimu katika kuendesha kazi ya madini.
Mhm. Taasisi maalum katika.
Unajua kazi ya madini ni kazi ambayo lazima iwekwe vizuri.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo na taasisi zijengwe za kisawa ili zisukume kazi hiyo, na ndio tumpewa senti zaidi za kujenga hizi taasisi.
Mhm. Mhm. Nataka nikupe changamoto kidogo Bwana Waziri kuhusiana na mchakato mzima.
Aha. Aha.
Tumefikia wapi katika lile swala la tumeanza, tumejua kwamba tuna mafuta kule Turkana.
Aha.
Hivi sasa kunaendelea nini? Maanake naona hapa mumepewa tayari pesa nyingi kuhakikisha kwamba mafuta yale yanatolewa Turkana na yanafikishwa mpaka katika sehemu ya Lamu kule. Ni nini kinachoendelea hivi sasa kwa manufaa ya mwananchi?
No, kwa mtazamo wangu ninavyojua, wizara ya kawi ndio inasimamia hasa katika sekta ya mambo mafuta, lakini kama serikali tushapanga mikakati ifikapo katikati ya mwaka huu tutaanza kutoa mafuta kutoka Turkana yaenda na lori mpaka na truck mpaka Mombasa.
Ndio. Mhm. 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 Ndio.
Ile Kipevu refinery ya Mombasa ambayo inkaa ilikuwa sasa ishakufa, ishapata nafasi ya kufufuka sasa.
Aha. Aha. Aha.
Maanake kutakuwa itabidi ijengwe tena iwe ndio depo ya mafuta toka Turkana yaje pale yasafishwe, alafu ndo baadaye yatumwa katika nchi za nje.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ni nafasi nzuri sasa, refinery irudi sawa, mafuta tuanze kuuza mafuta, tuwe nchi ambayo inaanza kuuza mafuta katika Afrika Mashariki.
Aha. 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 Aha.
Kwa hivyo ni siku nzuri kwetu.
Kwani swala lingine la swala la madini ni kuhusiana na geological mapping pale.
Ehe.
Shilingi milioni 200 mumepewa. Hizi pesa zinafaa kufanya nini hasa kwa manufaa ya mtazamaji?
Milioni 200 ni za timu yetu jiolojia, wale wafanyikazi wangu ambao ni katika sekta ya jiolojia, wao ni pesa zao za kufanya mikakati katika nchi yetu.
Aha. Aha. Aha.
Nafasi tofauti. Unajua kule Taru tunaangazia, tunafanya uchunguzi wa coal.
Aha.
Katika maeneo ya Meru tunaangazia uchunguzi wa chuma.
Ndio.
Katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo tuwafanya mikakati wenyewe kama wizara.
Aha.
Kwa hivyo milioni 200 hizi ni za utafiti katika wizara.
Aha. Aha.
Lakini pia tumepewa nafasi ya kuongea na ndugu zetu wa China kwa facility ya bilioni 6.
Ndio. Bilioni 6 hiyo mradi unakuja.
Ili sasa tufanye mapping ya Kenya nzima ili tuone madini yako wapi, ili wawekezaji wakija wanajua je, waende Changamwe, waende Nyatike, waende Baringo, waende Turkana, wajue wako wapi.
Aha. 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 Aha.
Kwa hivyo hiyo tu tushafanya mpangilio.
Aha. Asante sana Waziri Dan Kazungu kutoka Wizara ya Madini.
Asante sana. Shukran sana ndugu yangu.
Samahani nimekuvuta kidogo kuhusiana na swala lile la mafuta, lakini natumai nitapata waziri anayehusika hapa.
Aha. Hakuna sasa. Shukran. Asante.